Na vijana wamehimizwa kukumbatia ujuzi wa kiufundi kama njia ya kujiendeleza na kubuni ajira kutokana na fursa chache za ajira. Akizungumza wakati wa utoaji mafunzo huko Kasarani jijini Nairobi, mkurugenzi wa mpango wa uwezeshaji wa Action Vijana Empowerment Grace Nyaga amesema mpango huo unalenga kuboresha kutoa vyanzo endelevu vya mapato huku ukishughulikia mahitaji ya jamii kwa kuwapa vijana na wanawake ujuzi wa vitendo katika utengenezaji wa sabuni miongoni mwa mambo mengine. Anthony Maina ambaye amenufaika na mpango huo amesema ujuzi wa kutengeneza sabuni aliyopata umemsaidia kujikuza kimaisha. Waandalizi wa mpango huo walisema kuwapa vijana ujuzi wa vitendo sio tu kwamba hukuza kujitegemea bali pia kuwawezesha kupata suluhu la changamoto zinazoathiri jamii.
The trainings we have been offering our young people, which play the role of an income-generating activity for sustainable livelihood. We collaborate with other organizations so that we can train, fund, wind, and empower more youth and women. I also want to say that we have seen women and young people start their own businesses, through the soap making. Some are dealing with just organic soap, the bathing soap, others are dealing with bar soaps.
I learned soap making at Action Vijana Empowerment Plan, and it has been a skill that has been very useful. At this age where jobs are very scarce, skills are really helping young people because they produce, they make things that are needed by the community at that moment, and they are also able to create self-employment among the youth. So it is a very important thing for the young people to learn a skill, whichever skill it is.